Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika pita pita zetu za hapa na pale za kuweza kufahamu duniani kuna kitu gani kinaendelea, nikakutana na taarifa ambayo inayohusu Tanzania yetu pendwa. Ni kumuhusisha mbunge wa jimbo la Mtama, Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Nape Moses Nnauye, na mtu mmoja ambaye ni mwanaharakati huko kwenye mtandao wa kijamii hususan Twitter, anaitwa Martin MM. Asa Martin aliwahi kutajwa pia na Cyprian Musiba kama miongoni mwa watu ambao wanapinga pinga mambo mazuri yanayofanywa na serikali. Na Cyprian Musiba naye ni mwanaharakati huru. Kwenye ile listi yake ya mwisho ya kuwataja watu wakosoaji wa serikali kwenye mambo ya maendeleo, Martin MM alikuwepo kwenye listi ile ya Musiba. Sasa kilichotokea ni inaonekana kuna taarifa moja imeripotiwa na moja ya chombo cha habari nchini Tanzania ikieleza kuna uwepo wa changamoto ya maji katika jimbo la Mtama. Sasa kama ilivyo kawaida, Martin huyu naye anavyotajwa kama mkosoaji akajitokeza kutaka kueleza umma namna ambavyo changamoto hii ilivyokubwa huko Mtama. Ameenda kwenye Twitter yake akaandika, ndugu Nape, hii siyo habari ya kutunga. Ataja chombo hapo cha habari. Wametoa katika habari zao, ndiyo sosi ya habari. Nafikiri ni vyema sasa kuwapeleka mahakamani, lakini zingatia wananchi wa eneo hilo na viongozi wao wameeleza, tuwasaidie tusiwakane. Sasa Nape akajitokeza naye kutaka kujibu sasa hiyo tweet ya huyo Martin kwamba hivi hujiulizi kwa nini story hawakubalance na wenye dhamana? Tena akaandika kwa herufi kubwa kabisa, kama mbunge juu ya hoja hii, ni kweli kwamba inakuingia akilini kuwa nchi hichi ndicho chanzo pekee cha maji kwa kijiji chenye zaidi ya mita 30? Nape anasema hivi, hujiulizi kwa nini story hawakubalance na wenye dhamana hawa kama mbunge juu ya hoja hii? Okay, anasema hivi, hujiulizi kwa nini story hawakubalance na wenye dhamana kama mbunge juu ya hoja hii? Ni kweli kwamba inakuingia akilini kuwa hicho ndicho chanzo pekee cha maji kwenye kijiji chenye mita chenye zaidi ya miaka 30 kwenye kijiji chenye zaidi ya miaka 30. Naona bwana, basi majibishano yakawa ni makubwa. Akamjibu kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Saidi Revemba, naye akajitokeza akasema, Mheshimiwa Nape, wewe mbunge wangu kabisa, ila katika hili napingana na wewe. Kijiji cha Shuka kipo kata ya Navanga. Umbali kutoka kijiji cha Shuka mpaka makao makuu ya jimbo ni kama kilomita 70 hivi. Mwisho wewe ulikuwa Mtama na sio Shuka. Nape akasema, kwa taarifa yako, sio mara ya kwanza mie naenda kulala Shuka. Semeni ya kweli, haya sio maji pekee wanayotumia wanashuka, hapana. Nape anaendelea kujibu. Martin huyu MM akasema, hawa ni wametoa taarifa, wewe ni mbunge wao, wasaidie watu hawa wa kijiji cha Shuka katika halmashauri ya Mtama, msiwakane, maana picha za video zinaonyesha wanayo kero ya maji. Wewe ni mwakilishi wao, wapiganie, usianze kusema ni uongo, wasaidie. Of course taarifa iliripotiwa na Azam TV kwamba wakazi wa kijiji cha Shuka halmashauri ya Mtama mkoani Lindi wameiomba serikali kulitafutia ufumbuzi tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama ambalo limekuwa kero tangu kuanzishwa kwa kijiji hicho. Alafu Nape akasema, Martin, mie siye tu mwakilishi wao bali mi ni mwanakijiji wa eneo hili. Nina saiti yangu hapa na huwa nalala kijiji hiki. Hawana maji ya kutosha, lakini hiki sio chanzo pekee cha maji, na ukiacha umeme na barabara, uchimbaji wa mradi mkubwa wa maji Navanga ambao utamaliza haya. Sasa Martin akaendelea kupambana na Nape pia kwenye tweet hapo hapo, anasema kuna Watanzania huko jimbo la Mtama Lindi wanakunywa na kupikia maji haya. Basi sawa, endeleeni na mapokezi ya hiyo ndege, lakini mtambue tunahitaji maendeleo ya watu, sio vitu. Tunahitaji visima vya maji kila baada ya mita 30 kuliko hiyo. Sasa kifupi, Nape ameonekana kukerwa na hili swala na of course akaamua kulitolea ufafanuzi wa mwisho kabisa. Anasema, niliwaza mwanzo kunyamaza Hii habari lakini nadhani haitakuwa sawa, maana uongo usipojibiwa unaaminiwa. Mimi ni mkazi wa kijiji hiki, wiki kadhaa zilizopita nilikuwa hapa. Tutafuteni mengine ya kusema badala ya kujifichia kwenye hili, si sawa. Huu ni uzushi wa ajabu sana. Nape akamaliza taarifa hii kwa kusema niliwaza mwanzo kunyamazia hii habari, lakini nadhani haitakuwa sawa, maana uongo usipojibiwa unaaminiwa. Mimi ni mkazi wa kijiji hiki, wiki kadhaa zilizopita nilikuwa hapa. Tafuteni mengine ya kusema badala ya kujificha kwenye hili, si sawa. Huu ni uzushi wa ajabu sana. Bwana, taarifa hiyo ndivyo ambavyo naifunga sasa. Na wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Vile vile nenda pale Play Store, download application ya Gilly Bonny Online TV.
Hapa Kiwalala umetupa bilioni 1.5 ya kujenga hospitali ya wilaya. Tunaijenga na juzi Mwenge umeweka jiwe la msingi na tunaendelea vizuri. Tumeijenga kilomita 4 kutokea hapa. Barabara yetu ya vumbi kidogo, najua mzee ukikohoa kidogo mambo yetu yatakwenda vizuri, lakini tunakushukuru sana mzee, tunapata huduma za afya hapa. Rais, ninakushukuru pia. Mwaka jana kidogo korosho yumba yumba hapa, wakulima hawa kwa sehemu kubwa wote wamebakia wakulima 24, wengine wote wamelipwa mpaka jana. Hawa 24 ni wale ambao unakuta kuna tatizo la akaunti ya hapa na pale, lakini wengi wamelipwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuingilia kati na kuhakikisha wakulima hawa wanapata bei nzuri. Mheshimiwa Rais, hapa pamoja na miradi mingine ya maji na mingine mingi, lakini hapa Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili umetuletea zaidi ya bilioni 24 kusambaza umeme vijijini, na kazi inakwenda vizuri sana. Yako maeneo ambayo hayajafikiwa kwa sababu ya kupanuka miji kwa kasi. Serikali yako imeanzisha mradi wa ujazilizo na sasa wanafanya vipimo na fedha zitakwenda huko. Tunalo changamoto moja kubwa Mheshimiwa Rais hapa ya shamba. Tunalo shamba maarufu kama shamba la Dewa, lakini inaitwa shamba la Maumbika Plantations. Hili shamba lilikuwa la mzee mmoja wa Kihindi, aliondoka siku nyingi baada ya uhuru. Shamba likabaki kama pori. Baadaye serikali wakaamua ili shamba badala ya kubaki pori liendelezwe na wananchi, lakini bila kulimiliki. Sasa wameliendeleza kwa muda mrefu, tukafuata process kupitia Wizara ya Ardhi, wameleta mapendekezo kwako ili ukiridhia uifute hati ya yule mmiliki aliyelikimbia, halafu lirudishwe kwetu kwa mapendekezo utakayoamua Mheshimiwa Rais, halafu sisi tulipangie matumizi. Nadhani hii ndiyo changamoto kubwa sana kwenye eneo letu. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru, kukukaribisha sana Mtama. Sisi tunakupenda, tunakuhakikishia tunatambua kazi yako nzuri unayofanya. Kwa niaba ya wananchi hawa nasema asante sana Mheshimiwa Rais na karibu sana Kiwalala. Kiwalala oye!
Kiwalala oye! Hapa ndio makao makuu ya mtaa. Kwanza nawashukuru sana kwa makaribisho mazuri mlionipa, lakini niwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa wakati nikiomba kura. Ninakumbuka nilifanizia mkutano pale Mnazi Mmoja na wananchi wa Kiwalala mlikuwepo, nilipita nikawasalimu kidogo. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, asanteni sana. Lakini nawashukuru pia kwa kura nyingi mlizompa kijana wangu Nape. Ninawashukuru sana kwa kumchagua kwa kura nyingi, asanteni sana. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kiwalala pamoja na Mtama, mimi pamoja na serikali yangu ninayoiongoza niko pamoja na ninyi. Nataka kuwathibitishia tulianza wote, tutamaliza wote. Na nataka niwaambie kero zenu mlizonazo tunaendelea nazo kuzishughulikia. Ni vigumu kuzimaliza kero zote siku moja, lakini tumeanza vizuri. Tumeanza na kutoa elimu bure kwa vijana wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, inaenda vizuri. Mheshimiwa mbunge ameeleza juu ya hatua mbalimbali tunazozichukua, ikiwa ni pamoja na kupeleka umeme vijijini. Tunataka katika ikifika mwaka 2021 22 vijiji vyote viwe vimepata umeme. Tunashughulikia swala la maji.
Hilo nalo tunalishughulikia, lakini niwapongeze kwa kupata hospitali hapa. Hii hospitali ya wilaya ambayo jumla ya bilioni 1.5 tumeziweka hapa. Ninachowaomba wasimamizi wakiwepo halmashauri ya wilaya, mkurugenzi wa wilaya yupo? Uko wapi? Sogea kabisa hapa niwe na kuona. DC yupo? Uko hapa. Simamieni muhakikishe hiyo hospitali inakamilika. Pamekuwa na mchezo mmoja kwenye hospitali moja hapa iliyojengwa, nafikiri ni shule.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.